Point ni zaidi ya habari.
Mikakati hiyo imefuatia baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha bajeti ya mwaka 2022/2023 ya jumla ya shilingi bilioni 272.768 kwa ajili ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zake, ambapo bajeti hiyo imeongezeka kwa asilimia 18 ya bajeti iliyopitishwa mwaka 2021 2022. Vipaumbele hivyo vya kimkakati vimetolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesema katika bajeti hiyo pia itatumika kusisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye mifumo ya utoaji wa haki ikiwemo mahakama na mabaraza ya ardhi, ambapo tayari sheria zaidi ya 200 zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili.
Sasa sisi katika mwaka huu tunakwenda kusisitiza matumizi ya Kiswahili katika mifumo yote ya utoaji haki. Tayari tumesha tafsiri sheria zaidi ya 220 toka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Na sheria yoyote ambayo inatungwa sasa na itaendelea kutungwa sasa lazima kuwe na toleo la Kiswahili, kwa sababu itatusaidia sana watu kuelewa haki zao.
Hata hivyo, amesema wizara imejipanga kuichambua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuyaeleza mazuri ya katiba hiyo pamoja na mapungufu yake katika kipindi cha mwaka mmoja na kufanya tathmini ya katiba hiyo ikiambatana na kuelimisha jamii kuitambua katiba hiyo.
Kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu, kuonyesha uzuri wa katiba hii na kuonyesha ubaya wa katiba hii, kwa sababu katiba imeandikwa na wanadamu, lazima itakuwa na mapungufu, na iliandikwa mwaka 77, mazingira ni tofauti. Lakini hiyo haimaanishi kwamba katiba hii yote ni takataka, haimaanishi kwamba katiba hii yote imepitwa na wakati. Yapo mazuri. Wataalamu sasa ndani ya mwaka huu watafanya tathmini ili tutoe elimu. Tutasema mazuri, tutasema mabaya. Kwa nini? Ili wananchi wauone huu mkataba wao, wauelewe mkataba wao. Tumesema si mkataba jamani. Tuelimishe wananchi katika mkataba huu, wapi ni pazuri, wapi ni pabaya.
Vipaumbele vingine pia ni kushirikiana na asasi zisizo za kiserikali katika utoaji wa elimu ya kisheria kwa wananchi kwa kutumia mahakama na taasisi zake na kusisitiza njia mbadala za kutatua migogoro. Aidha, katika bajeti ya wizara hiyo itasaidia kuimarisha wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, kuifanya kuwa ya kidigitali, kuziunganisha taasisi nyingine za kiserikali na binafsi na kuhakikisha kuwa kila mtoto wa chini ya miaka 5 awe na cheti cha kuzaliwa, ambapo hadi kufikia mwaka 2025 watoto na vijana wawe na vyeti hivyo.